Alhamdulillah alwajibu lahu kullu kamal wathanau tam liman tafarrada bihi liljalali walikram wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwatu al-a'izza, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Baada an ashkura Allah subhanahu wa ta'ala wathanaa alayhi ma'a as-salati 'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, fausikum thaniya bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwallahi yujibu alkhuluda fil janna, hakika huko kumcha Mola ni jambo ambalo linamfanya mtu apase kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin, kuwa mtu mwenye kuchukua msamaha, yani mwenye kutoa msamaha. Wa'mur bil urf, na uamrishe watu kufanya wema. Wa a'rid 'anil jahilin, na uyape mgongo au uwape mgongo wale majahili. Kwa aya hii ambayo tumeisoma ndipo tunapopata kichwa cha maudhui yetu kinachosema vumilia usichoke. Vumilia usichoke. Kwa nini tuseme vumilia usichoke? Kwa sababu sisi tuko katika huu ulimwengu, tunaishi na hali tofauti na tunaishi na watu tofauti. Kwa hivyo kuna mawimbi ya kidunia, kuna mawimbi ya kimaisha. Fayambaghi laka an tatahammala wala tamalla, uvumilie wala usiwe ni mwenye kuchoka, kwa sababu ukija choka utakuja yaacha ambayo ni muhimu kwako na uyakose, na pengine iwe ni sababu ya wewe kuadhibiwa na Mola wako. Aya hii tuliyoisoma ametaja Imamu Bukhari rahimahullahu ta'ala an Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu, akielezea kuwa haya maneno akipokewa kutoka kwa Abdullah bin Zubair annahu qal, kwamba yeye kasema annaha nazalat, kwamba hii aya iliteremka fi akhlaqi nnas, kuhusu tabia za watu. Imeteremka kuhusu tabia za watu. Kwa hivyo ikiwa imeteremka kuhusu tabia za watu, fayambaghi likulli insani an ya'lama sayaishu maa akhlaqi nnasi mutabayina, ataishi na tabia za watu zilizobainika kwa mbinu tofauti. Usije ukadhania wewe uko katika hali fulani, yale ulionayo wewe kila mtu atakuwa vile ulivyo wewe, kila mtu atakupokea vile utakavyo wewe. Si hivyo, utakuja kupambana na mambo tofauti. Lako wewe ni kuweza kuamiliana na hizo tabia, usichoke ili ufaulu katika hii dunia. Ndipo ukaona wanavioni wana maneno mengi mazuri ambayo wameyasema. Sasa ikiwa Abdullah bin Zubair amesema maneno haya, angalia kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atwambia sisi ili kutuweka sawa, tujue tutaishi vipi na tujue tutavumilia vipi na tutavumiliana na nani na hali gani.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, asema ya kuwa almu'minu alladhi, mu'min ambaye yukhalitu nnasa, anatangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, na anasubiri juu ya udhia wao, ahabu au khairun, ni mbora mu'mini yule anayetangamana na watu. Kwanza hilo ni zuri la kutangamana na watu. Pili, wa yasbiru ala adhahum, na anasubiri juu ya maudhi yao. Mtume asema huyo ni mbora minalladhi, kuliko mu'min ambaye la yukhalitu nnasa, hatangamani na watu. Kwanza hili ni jambo ambalo halitakikani, lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam allama ashabahu walmuslimina jamia, ni kwamba mtume mwenyewe aliwafunza masahaba wake na Waislamu kwa ujumla kutangamana, kama alivyosema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Sasa na hapa tuambiwa anayetangamana na watu na kusubiri udhia wao, yeye ni mbora kuliko yule ambaye la yukhalitu nnas, hatangamani na watu. Huyu ambaye hatangamani na watu si mbora kuliko huyu. Wayasbira ala adhahum, na akawa hasubiri juu ya udhia wao. Kwa hivyo hapa tayari Mtume ametuweka sawa, kutuelekeza ubora ni tangamano, pili kuwa na subira. Naam, baada ya maneno haya ya Mtume, hadithi hii ikiwa imepokewa na Ibn Majah na vile vile Tirmidhi kwa sanadi ambayo ni hasan, anasema wakana, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrisha mema na vile vile ikawa yeye ni mwenye kutangamana na watu kama tunavyojua alivyokuwa akitangamana na watu. Sasa katika tangamano, jamani, ndipo hapa panapotokea ulazima wa kusubiri, kwa sababu katika tangamano tabia yangu na kuridhika kwangu si kwa yote ulionayo wewe, wala wewe tabia yako na kuridhika kwako si kwa yote niliyonayo mimi. Ili tuishi mimi na wewe tuweze kuendelea kimaisha, ni lazima nivumilie baadhi ya yasiyoniridhisha, yakiwa yale ambayo utayafanya yatafanyaje, yataniudhi, na mimi nivumilie yale ambayo wewe umenifanyia hayakuridhisha. Hapo ndipo kutatokea hilo tangamano lenye kukubalika. Sasa ndipo ukaona mwanzo ya mazuri au picha ambazo ni nzuri tunazipata katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maisha ya wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia palipotokea hadithul ifk. Hadithul ifk ni kule kusingiziwa Bi Aisha, kutuhumiwa Bi Aisha kwamba yeye kazini na Safwan. Hili liko katika tarikhi ya Kiislamu na lilikuwa zito mpaka Mtume akawa yuko baina musaddiqi wa mukadhibi, yuko katika baina ya kulisadiki na kukanusha. Lakini pamoja na yote tunamwangalia mwengine katika wanafunzi wa Mtume. Hapa Mtume ameudhiwa. Vile vile tumwangalie mwengine ni mkwewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr radhiyallahu anhu, aliyetuhumiwa ni binti yake Aisha radhiyallahu anha, katuhumiwa kwamba kafanya hili na Safwan. Kisha la kuongeza uzito katika wale walochukua haya maneno kwamba Bi Aisha kweli kafanya, ni mtu katika akraba zao, Mistah bin Uthatha. Mistah bin Uthatha ni ibnu khali Abi Bakr radhiyallahu anhu, ni katika jamaa zake wa karibu, lakini akalishikilia.
Sasa angalia katika kulishikilia. Pamoja na hivyo, Mistah yeye ni mtu maskini na anayemsaidia katika maisha yake ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Angalia mambo yalivyo, mwanafamilia, kisha wewe mwanafamilia unasimamiwa kimaisha, chakula wapewa na Abu Bakar, kisha ukachukua tangazo ambalo pia si la ukweli, ukawa unalitangaza kumtuhumu na kumchafua binti ya Abi Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakr fahalafa alla yasila, akaapa kwamba sina tena sila naye, sitomsaidia tena, sitomsaidia tena bwana kama huyu kwa jambo kama hili. Na alilisema hili Abu Bakr wakati ilipokuja baraati Aisha, ilipokuja aya ya kumsafisha Aisha kuwa hakulifanya hili tendo, Abu Bakr ndipo akaamua akasema, basi sitomsaidia tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayosema wala ya'tali ulil fadli minkum wassaa, wala wasikome wakaacha wenye fadhila zao na nafasi zao kuwapa wale akraba zao katika misaada waliokuwa wakiwapa, pia wawape na muhajirina na wengineo. Aliposikia Abu Bakr radhiyallahu anhu aya hii imeteremka mpaka kufikia katika neno la Mwenyezi Mungu linalosema ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hamutaki Mola awasamehe? Abu Bakr akasema bala. Kwa nini tunataka Mola atusamehe? Akarudi kuondoka katika hali ya kukataa kumpa yule chakula, akarudi katika hali kwamba nitaendelea kumsaidia Mistah, na akaendelea. Subiri, udhia na kuvumilia. Isitoshe, twende mahali pengine. Mahali pengine ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu lamma tawalla al-khilafa. Umar bin al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, wakati alipotawala ukhalifa. Alipotawala ukhalifa Umar bin al-Khattab, ikafika wakati ikawa julasauhu alqurra, watu ambao anakaa nao kikao ni wasomi, kama ilivyo tarikhi inavyotuonyesha, kibaran wa sighara, wazee na vijana. Wale walokuwa wanao usomi Umar ndio alikuwa anawakurubisha kwake zaidi. Katika hali kama hii, mmoja ambaye alikuwa ni katika hao ambao wanakurubishwa katika vikao zaidi ni Iz, bwana mmoja akiitwa Iz bin Qurr. Huyu bwana alikuwa akikurubishwa kwa nani? Umar bin al-Khattab katika vikao vyake. Bwana huyu akajiwa na hali yake. Bwana huyu akajiwa na mmoja katika watu wa familia zake, akamwambia, ewe Umar, inna laka wajha inda, ewe Iz, hakika wewe una wajh kwa Umar bin al-Khattab, niombee na mimi ruhusa siku moja niingie katika kikao cha Umar. Huyu bwana akenda akamuombea ruhusa. Alipomuombea ruhusa akaingia, na aliyoyafanya si mambo ya kuridhisha. Akiingia ambia, Ibn al-Khattab, nini wewe Ibn al-Khattab, wewe umeingia kwa khalifa wa Umar, huwa Umar mimma naarifuhu, na Umar ni yule tumjuae tangu zama za Mtume alivyokuwa na amekuwa khalifa vile alivyo leo. Aingia huyu bwana Uyaina bin Hisni. Uyaina bin Hisni amepewa nafasi kuingia, amwambia Umar, nini wewe Umar?
Innaka la tu'ti aljazla, wewe hutoi mafungu ya mali, wala tahkumu bil adl, wala huhukumu kwa uadilifu. Hebu niambie, utoke ukaingie ofisi yoyote ufanye mambo yako kama uangalie utakavyobebwa. Amwambia wewe hutoi katika mali wala huna uadilifu. Umar akakasirika, akainuka, ataka sasa kumpa adabu. Bwana Iz au Hur akasimama akamwambia, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, inna Allaha qad qala linabiyihi, hakika Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, khudhil afu, kuwa mpole na utoe msamaha, wa'mur bil urf, na uamrishe mazuri, wa a'rid anil jahilin, na uwape mgongo majahili. Yaqul Ibn Abbas radiyallahu anhu, fa wallahi, na hapa kwa Mola, ma jawaza Umar, hakuvuka pale aliposimama, hakusonga mbele. Mimma kana lahu min waqfati ma'al Qur'an, kwa yale aliyokuwa nayo kutokana na mambo yake kusimama sawa katika Qur'ani, hakusonga mbele, akasimama pale pale kwa maneno haya aliyoambiwa na huyu bwana, baada ya kuwa yule ndugu yake amemtolea Umar maneno kama haya, hakusonga mbele, akanyamaza kimya, wa afa anhu, akamsamehe. Huyu ni khalifa. Angalia namna alivyowatukua watu wake, na angalia alivyokuwa akielezwa kulingana na Qur'ani alivyofanya. Na sisi tukae tukijua, siwezi mfano ati nikawa ni imamu tena ikawa ni mimi tu, au mtu akiniudhi nikasema basi siwezi kumsamehe, au nikawa khatibu mtu akiniudhi akanikusudia kunikosea ikawa ni basi tu. La, haiendi hivyo. Unaambiwa na Mwenyezi Mungu tena baada ya kuambiwa Mtume, fa idha anzala Allahu shay'an au amara Allahu amran nabiyahu fahadha al-amr laysa linabiyihi fahasb bal li ashabihi wa ummatihi, bali hili la masahaba wake na ummati wake. Kwa hivyo la kusamehe kutoka kwa Mtume na masahaba wake na umma wake waichukue amri ameamrishwa Mtume. Kwa hivyo amri ya kuamrishwa Mtume ni yetu sote, isipokuwa ije dalili ya kuonyesha anna hadha al-amr makhsusun linnabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa itaonyesha kwamba hii amri ni khas bin nabii sallallahu alaihi wasallam, hapo itakwenda sampuli hii. Kwa hivyo hatuwezi kuchukulia kwamba akishaniudhi mtu na tena mimi ni mkubwa ndiyo basi siwezi kumsamehe au ni lazima ni muadhibu. Angalia udhia mwingine, lazima tutukue mafunzo kwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaelezwa ya kuwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dakhala yawma fi suq, aliingia siku moja sokoni. Alipoingia sokoni na ataka kununua chakula, na akawa ana chombo chake cha kubebea kile chakula amekieka. Katika hali ya kutaka kununua na kufanya musawama, akizunguka akiangalia chombo cha kubebea chakula chake na mali yake mengine aliyokuweko ndani haya, falam yajid mala, hakuyapata mali yake. Akatafuta, auliza, hakuyapata. Watu kwa kuwa wanamfahamu Ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume, wakaamua pale pale, yalanuna man akhadha dhalika almal, wanamlaani yule ambaye amechukua yale mali, yani wanamwapiza. Hawajamuona lakini wanamwapiza. Ibn Mas'ud alipoona Hawa mabwana wanamuapiza. Farafaa yadaihi, na yeye akainua mikono yake. Faqal, akasema Allahumma, ewe Mola, in kana akhadhahu, ikiwa amechukua hiyo mali, fi hajatin laha, kwa haja aliyonayo, fabarik lahu, ewe Mola mbariki. Wa in kana, na ikiwa akhadhahu, ameyachukua udwanan, kwa ajili ya uadui na uovu, basi ewe Mwenyezi Mungu jalia, faj'al ya Rabbi, jalia bwana wangu, akhira dhanbin lahu, iwe ndiyo dhambi yake ya mwisho. Madha nafham min hadhihi dua, min hadha dua, twafahamu nini katika dua hii ya Ibn Mas'ud? Kusema ewe Mola, ikiwa huyu ameyachukua haya mali kwa kuwa alikuwa na haja, japokuwa hakuyachukua kwa ruhusa, amekwenda kinyume na sheria na utaratibu, ikiwa ni haja imemshika mpaka akafikiria kuiba na kuomba Bwana Mola mbariki. Na ikiwa amechukua kwa ajili ya uadui na uovu alionao, ewe Bwana Mola, na kuomba ujalie iwe ni dhambi yake ya mwisho. Yani umfanye ile aliyoiba imletee fikra na kurudi nyuma kwa Mola wake atubie. Khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Hapa lazima tufahamu, na ni lazima tuwe wapole, na ni lazima tuige kwa masahaba. Tunapotofautiana msikitini, nyumbani, sokoni, popote, kazini, kitu bora ni kusameheana, kitu bora ni kuombeana Mungu, kwa sababu liangalie hili neno alilolisema yule bwana kumwambia Umar bin al-Khattab. Alimwambia nini? Mwenyezi Mungu afanyaje? Asema khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid anil jahilin. Tumesikilia mahali tukasema Umar hakusonga mbele, alisimama. Wajua kitu kilichomaliza Umar zaidi ni nini? Tafsiri alivyoieleza yule bwana baada ya kumwambia Umar, Mungu akwambia samehe, uamrishe mazuri na uwaache wajinga. Akamuelekea yule bwana aliyemtolea Umar maneno, akamwambia Umar, wa hadha minal jahilin, na huyu ni katika wajinga, na huyu ni katika wajinga. Na hapa ndipo ambapo twafaa tutie akili. Alipoambiwa waaridha anil jahilina, na huyu ni katika wajinga, yoyote kati yetu ujinga unaweza tokea. Kuna mjinga ambaye ni mjinga, pengine ni mjinga hakusoma, lakini kuna mtu akatokewa na ujinga pamoja na nini? Usomi wake. Wakati wowote sheitani akipata nafasi kwako wewe, aweza kukutia katika ujinga, na hakuna mahali panapomfurahisha sheitani na kupewa zawadi sheitani na sheitani mkubwa. Nikisema sheitani ni kila ambaye atatumiwa na sheitani, ni wakati akitenganisha.